Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa kauli hiyo katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, wakati akizindua mbio za Mwenge Maalum wa Uhuru zilizofanyika katika uwanja wa Mwehe Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja.
Falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru ndiyo imekuwa ikitumika katika mbio zake ambazo zimekuwa kichocheo kikubwa katika kuhamasisha maendeleo, uzalendo, umoja, mshikamano na kudumisha amani ndani na nje ya taifa letu. Kutokana na mafanikio yaliyopatikana kupitia falsafa ya mbio za Mwenge, serikali zetu zote mbili zitaendelea kuienzi falsafa hiyo kwa vitendo na kuifanya kuwa endelevu kwa vizazi vijavyo kwa maslahi mapana ya Watanzania, Afrika na duniani kote.
Amebainisha kuwa mchango wa sekta hii katika maendeleo ya taifa umekuwa kuongezeka kwa wastani wa 8% kwa upande wa Tanzania bara kwa mwaka katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 2019 na kuleta mafanikio makubwa yanayotokana na mfumo mzuri wa kisera na kisheria.
Dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha Tanzania inakuwa na uchumi wa kati wa juu ifikapo mwaka 2050 kwa kuimarisha masuala ya uwekezaji na mahusiano mema ndani na nje ya nchi. Awamu ya 8 ya uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na vipaumbele vingine imekusudia kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwa kuimarisha sekta ya uchumi wa buluu shirikishi kwa sekta Tanzania.
Akitoa taarifa ya Mwenge Maalum wa Uhuru wa mwaka huu 2021, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, akikaimu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, amesema mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendelea kuwakumbusha wananchi juu ya umuhimu wa kupiga vita dhidi ya vitendo vya rushwa, dawa za kulevya na udhalilishaji. Kwa upande wake, akitoa salamu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema
Zote za serikali kuanzia ngazi ya chini hadi taifa zinatumia mifumo ya kielektroniki katika kuongeza ufanisi wa kiutendaji, hasa katika ukusanyaji wa mapato na utawala wa siku kwa siku wa utendaji kazi ndani ya serikali.
mapema akitoa salamu za mkoa mwenyeji wa Kusini Unguja, mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid amesema mkoa huo umepata bahati ya Mwenge wa Uhuru kwa kuzinduliwa mara ya pili kutanguliwa na ule mwaka 2001 katika kijiji cha Mwera. Mbio za Mwenge Maalum wa Uhuru zitakazohusika kutembezwa katika wilaya 150 za Tanzania bara na Zanzibar zitafikia kilele chake mkoani Geita, wilaya ya Chato mnamo tarehe 14 Oktoba 2021, ambapo ujumbe wa mwaka huu unaeleza TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa